Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Na leo nina darasa zuri kwenye tathnia ya mapenzi, kitu ambacho kimekuwa kikiharibu akili ya watu wengi hapa duniani. Leo nataka nikufundishe kitu kitakachobadili historia ya maisha yako kabisa. Leo tunaenda kuzungumza kwamba mwanaume au wanaume hukudanganya kila wakati kwa sababu hizi kuu nne. Unashangaa wewe ni wa kudanganywa, unashangaa wewe ni wa kuchezewa, unashangaa wewe hujawahi kupata ndoa, kila unayempata ni mwongo. Umeshasema hivi kwamba hivi mimi ina maana nimeumbika kuwapata matapeli wa mapenzi. Ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu? What is happening? Inawezekana swali hilo linakusumbua sana mpaka kwenye kilindi cha moyo wako. Lakini leo nataka nikupe mahesabu rahisi ambayo yatabadili historia ya maisha yako. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini haya yanawafanya wanaume wengi wakudanganye, wasikuoe, wakuchezee, wakuharibie maisha, mwisho wa mwisho upoteze muda na miaka mingi, na mwisho wa mwisho uje kufa single. Cha kwanza, hawakuwahi kuwa serious. Wewe huwa unawapata wanaume ambao hawakuwahi kuwa serious na wewe, ila unawaamini, unawachukua, unawabeba, unawavumilia, uko tayari kunyosha mikono, sema twende popote mtakapotaka, mimi nipo. Ndugu yangu, lazima ifikie hatua ujue safari yako ya maisha ni yako. Mwanadamu anayekuja kwenye maisha yako lazima afate kile wewe unachokihitaji. Unataka ndoa, unaenda na mtu ambaye hajawa tayari kuoa. Unataka mtu wa kukuoa, uko tayari na mtu wa kukuchezea. Unataka ndoa, lakini uliye naye hajawahi kukwambia hata siku moja atakuoa. Nataka nikuulize hivi, je, unatembea kwa kubeti au unataka kutembea kwa uhalisia? Maisha ya watu wengi hapa duniani huwa tunahisi kama watu tutakaowapata watatufikiri juu ya maisha yako. Hakuna mwanadamu anakuwazia mema wewe usipowaza mema na kuyatafuta na kuyapangilia. Unataka nini kwenye mahusiano fulani? Kwa nini unamvumilia mtu ambaye hajawahi kukwambia atakuoa au amekupangia mbali na amekwambia umvumilie, na wakati muda wako wa kuolewa tayari? Tunaolewa kwa kitu kilicho tayari au tunaoa kwa kitu kilicho tayari. Hatuowi wala kuolewa kwa kitu ambacho tunakipenda. Unaweza upende kitu lakini hakijawa tayari. Ndugu yangu, mwanadamu huwezi ukamlazimisha kunywa maji. Ni kama vile ng'ombe unampeleka ziwani, lakini huwezi ukamlazimisha kunywa maji. Unaweza uende naye, lakini huwezi ukamlazimisha kuoa. Usipobadilika leo, ndugu yangu, ni hatari. Kwa hiyo chunguza, je, mchumba uliye naye yuko serious na wewe? Kama yuko serious na wewe, piga chini, fungua milango mingine. Tofauti na hapo, utakuja kujuta na kusaga meno. Pili, kwa nini wanakudanganya? Ulipuuza pale ulipogundua hakuhitaji, hakuna connection, ulipuuza. Wanawake wengi hichi kitu kinawatokea kivipi? Niulize kwamba kivipi? Iko hivi, unaweza ugundue una mchumba, ni kweli unampenda, ni kweli anavutia, ni kweli ni handsome, ni kweli anavaa suti kama hii, anapendeza vizuri sana, lakini unashangaa ndugu yangu, ni mtu ambaye hakuwahi kuhitaji kukuoa, hakuna connection na haweki mambo wazi na hakuna namna yoyote kuhisa atakuoa, ila huyo huyo ndo unayepambana nimrudishe huyo ex wangu, huyo huyo ndo unayepambana, huyu siwezi nikamwacha, huyo huyo ndo utampigia simu sana, utambembeleza sana, utamwambia tubaki hivyo hivyo, hata kama muda mwingine unipendi, basi tubaki hata marafiki. Ndugu yangu, unakuwa rafiki na mtu ambaye hana future na wewe, you are just wasting your time. Hakuna mwanaume sahihi atakuja akukute na mwanaume mwingine alafu akuoe. Hakuna mwanaume yeyote atakuja eti una rafiki wa kiume. Sisi wanaume huwa tuna wivu. Tukikukuta na rafiki wa kiume tunahisi wewe unafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo hatuwezi tukakupeleka. Sisi wanaume tuko serious. Japo nyewe wanawake mnaweza mruhusu hata tukiwa na wanawake wengi mnakubali. Lakini sisi wanaume, ndugu yangu, ukishakuwa na mume zaidi ya mmoja tunakupiga chini, tunahisi tabia zako hazifai na tunakukataa. Kwa hiyo ukiwa na wanaume wengine, watu sahihi hawatakuja. Ondoa kisicho sahihi upate kilicho sahihi haraka sana. Cha tatu, amempata mwingine. Mtu mwingine anakudanganya kwa sababu amempata mwingine. Inawezekana wewe ni mtu ambaye umejitoa kwake, alitaka kuoe, lakini umeanza kumhudumia kama mwanandoa na wakati bado hamjaingia kwenye ndoa. Unamfulia ngumu, unampasia, unamfulia viatu, unafanya kila kitu, unampigia simu sana, unambembeleza, unamwambia oh, tutaoana lini, twende tukajitambulishe. Wewe ndo unashika usukani wa ndoa. Ndugu yangu, mwanaume yeyote ndo anatakiwa hayo yote. Ukiyafanya wewe, usitegemee kupata. Utaanza kudharaulika, utaonekana msumbufu, utaonekana mhitaji, utaonekana kero, utaachwa mchana kweupe huku ukitoa machozi ya damu. Lakini cha nne, ulishusha hadhi yako. Wanawake wengi huwa wanadanganywa, hawapendwi, hawapelekwi mpaka next level ya ndoa. Kwa sababu gani? Unashusha hadhi yako, iwe ni ndani ya ndoa, iwe ni nje ya ndoa. Ni mtu ambaye unapenda kupiga sana simu, unapenda kutuma message sana, unapenda kuongea sana, unalazimisha sana, unatia huruma sana, unaomba msamaha sana, unafanya vituko vya ajabu vya kuonesha kujishusha thamani na kulilia. Maisha ya watu wengi hapa duniani hawajui. Nataka nikuulize dada yangu, kipindi kile mwanaume yule anakuja, wewe ndo ulimtongoza? Yeye ndo alikufuata, wewe ulimfuata? Alikuwa anafanya mambo gani? Sasa alikuwa anajitoa sana, anapiga simu sana, anabembeleza sana, analialia sana. Baadaye ukamkubali, wewe ukaanza kulia. Kwa nini unapoteza hadhi yako? Wanapoteza wanawake hadhi yao kwa sababu kuna vitu umempa vikakutengenezea mikataba. Unapompa tendo, ndugu yangu, umetengeneza mkataba wa kujishusha wewe na kulilia. Unapoanza kupiga piga simu sana na kutuma message na kumwambia hivi kweli unanipenda, unanipenda, unazidi kumpa kichwa na kiburi cha kwanza kukuendesha kama gari bovu. Wanadamu wengi hapa duniani tumepoteza thamani, si kwa sababu tumeumbika kupoteza thamani, ila ni baada ya kuonesha tabia fulani zisizo za thamani, watu wakaanza kutudharau. Leo unadharaulika na mwenzi wako kwa sababu kuna tabia umeziweka kwenye maisha yako zisizovutia. Leo ukianza kurudisha hadhi yako kwenye maisha, utavutia, utapendwa, utathaminika, ndipo utakapoonekana wa thamani. Mimi naitwa Apostle. Kuna vitabu vipo vinne sasa viko sokoni. Cha kwanza, namna ya kumrudisha ex wako kirahisi sana. Cha pili, namna ya kupona maumivu ya mapenzi hata kama unampenda. Cha tatu, namna ya kumteka akili mpenzi wako. Usipomteka akili mpenzi wako, ukitekwa wewe ndugu yangu, utaanza kutembea kwa kunyenyekea hivi. Cha mwisho ndugu yangu, nataka ndoa, umechoka kuishi maisha single. Kitabu hichi kimewasaidia mamilioni kupata ndoa kirahisi. Naitwa Apostle. Unataka ushauri? Usiache kututafuta. Maisha hapa duniani usije ukatembea umefumba macho, lakini pia uko njia panda kujua unaenda wapi. Tuna majibu ya maswali yako yote yanayokuumiza na majibu ya maisha yako yote. Mahusiano si kitu cha kubidi kikuumize kichwa. Wewe umeumbika kutawala kila kitu duniani. Usiendeshwe na kitu chochote. Tunayo majibu ya maswali yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.